E bana, bidada Sara kama design fulani hivi ameweza kuandika mazito. Kwa upande wetu sisi ni mazito, kwa nini yasiwe mazito? Ni haya ambayo ameweza kutiririka na kutuandikia. I say Sara kama design fulani hivi sasa hivi anajua Kiswahili eh? Lakini kabla hatujazungumza kuhusiana na ambayo Sara basi anayeandika huko kwenye mitandao ya kijamii huko IG, mi naona niweze kukusogezea hicho alichokizungumza. Lakini si tunajaji, maana Sara vipi eh? Mbona kama unajua sana Kiswahili sasa hivi? Kwani kipindi cha nyuma ulikuwa hujui Kiswahili, kilikuwa kipandi, au sasa hivi kuna mtu ambaye anakusaidia kutafsiri? Maana hatukuelewi elewi. Sasa mimi ngoja nikusogezee caption ya bidada Sara. Ameandika haya kwa Harmonize baada ya kupakia picha tatu ambazo wako yeye pamoja na Harmonize. Akaandika, niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha yangu ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano na ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa, sababu unasuka tofauti kabisa, siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Barikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yoyote umwonaye njiani, na nikushauri jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kile watu walichokufanyia. I married you 'cause I loved you. You were everything to me and I choose you just the way you were. I gave you all my love and I did my best for your happiness, something that you didn't do for me at all. Day by day I found you were completely different and you don't have any respect for anybody. Of course hii tafsiri ya Kiingereza amekuja sasa kutafsiri kwa hichi ambacho amekizungumza hapa juu, maana kuna watu wengi sana ambao hawaelewi Kiswahili, wengi ambao wanamfuatilia bidada Sara. Lakini hiyo ni moja kati ya caption ambayo yeye ameweza kutuandikia kwa kutiririka kuzungumza mengi sana, akidai kwamba aliolewa na Harmonize sio kwamba kuna kitu alikuwa anahitaji, no, aliolewa na yeye kwa sababu alimpenda na ile love ilikuwa ni really. Hakuolewa tu kwa sababu amebahatisha, lakini aliolewa kwa sababu anampenda sana Harmonize. Ndivyo ambavyo yeye ameweza kuzungumza na mengine mengi sana ambayo yeye ameandika hapo bidada Sara, ambayo mimi nimekusogezea. Lakini ndio hivyo, akasema kwamba Harmonize ana shukrani, hiyo ni moja. Lakini pia tena amesema kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye anasahau, yani anasahau kabisa totally vile vitu ambavyo amefanyiwa na mtu ambaye amemtoa stage moja kumpeleka stage nyingine. Hii pia tuliona kuna mengi ama watu wengi sana walishawahi kuzungumza hii issue kwamba Harmonize ni anasahau mapema sana sehemu alikotoka mapema sana, na ndio maana anashindwa kurudisha shukrani na kuendelea kufanya vile vitu ambavyo anatakiwa kufanya kwa wale watu ambao wamemvusha from one stage to another. Na hii issue ikionekana is not fair, hichi kitu hakijakaa mkawe, angetakiwa kuhakikisha kabisa kwamba anapambana na anafanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali, asizingue zingue wala asifanye vitu vya kubahatisha bahatisha. Lakini ndio hivyo, kama yeye amezingua fulani hivi unaona lakini sasa si kazi yetu sisi ni kukusogezea hayo mastori. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo ameandika bidada Sara, hii ikionyesha kabisa kwamba she's tired, na ndio hivyo bwana, hakuna kitu tena ambacho kitabadilika. Yeye amemaliza na amenawa mikono, maana ametueleza kabisa ya kwamba hii issue hii I say yeye kwanza hana hata kitu ambacho anataka kusema tena. Amemwambia kwamba Harmonize kwanza yuko so late, hawezi kuzungumza chochote na hawezi kumuelewa chochote. Cha muhimu wewe ni kusubscribe sasa channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na channel yetu ili usipitwe. Sasa unabofya hiyo kengele ambayo itakujia baada ya kusubscribe. Mimi.